Mpango wa ndoa takatifu ulitoka kwake Mungu aliye hai. Wengine, mfano jamii ya Wakristo na serikali, wametumika kutekeleza nia yake Mwenyezi Mungu ya kuunganisha maharusi ili kuwafanya mme na mke. Hata hivyo, kanuni zifuatazo ni muhimu kwa wote walio katika ndoa na watakaofanikiwa kufanya harusi ili wawe na ndoa impendezayo Mungu.
Hatimaye ni leo, ni siku yetu, siku yetu muhimu, harusi yetu.
Kuna kanuni tatu ambazo ni muhimu katika ndoa. This is not exhaustive, but ni muhimu sana. Kanuni ya kwanza ni kuwa ndoa inawahusu watu wawili, mme na mke. Toka mwanzoni kulikuweko na hao wawili tu, wengine wote ni wageni katika ndoa hii, iwe watoto, ndugu, wakwe, jamaa au majirani. Mungu, maandiko yanasema, aliumba mtu kwa mfano wake. Aliwaumba mwanamume na mwanamke. Hawakuweko wengine wakati huo.
Sasa nyumba moja, mwili mmoja, kila kitu ni moja, tuwe pamoja, upendo na ongeza, nawe ongeza, heshima na pandisha, tuwe pamoja.
Kanuni ya pili, ndoa ya Kikristo ina mchakato wake wa kipekee. Maharusi wauzingatie ili wawe na ndoa ya kufana. Kusema mchakato wa mahusiano na maanisha kwa kimombo dynamics of a relationship. Ndoa takatifu pia ina mchakato wake spesheli. Kulingana na Mtume Paulo, mme ni kichwa chake mke, kulingana na vile Yesu ndiyo kichwa cha kanisa. Mme ndiyo kiongozi katika ile ndoa, familia na vyote atakavyowapa Mungu. Mkewe ndiye mwili wake mme. Kwa hiyo yeye ndiye mshirika mkuu katika ndoa baina yake na mme. Mke sio mfuasi, mtumwa, mtumishi, yeye ni zaidi ya rafiki na mpendwa. Mke ni mshirika wake mme, ni mshirika na mme wake katika familia, katika biashara na mipango yao yote, katika uhusiano wake na wengine, watoto, wakwe, ndugu, jamii na majirani. Mke amesimama kidete kando yake mme bila upungufu au udhaifu wowote. Uke sio upungufu ila nguvu, maana mke ni mfupa kutoka mifupa ya mme na nyama kutoka nyama yake. Hakuna udhaifu ndani ya mke, maana udhaifu huu utakuwa umetokana na mme. Hakuna ujinga ndani yake mwanamke isipokuwa ule wa mme. Sawia neno au wazo lingine lolote la dharau au matukano. Kumzalilisha mwanamke ni kumwelekezea mme hiyo dharau. Ndiposa Paulo alisema mme ampendaye mke hujipenda mwenyewe. Mwanamume asiheshimu mkewe au kuwafunza wengine kumheshimu ni mpumbavu wa mwisho, maana amejidharau mwenyewe.
Sasa nyumba moja, mwili mmoja, kila kitu ni moja, tuwe pamoja, upendo na ongeza, nawe ongeza, heshima na pandisha, tuwe pamoja.
Kanuni ya tatu inahusu mahusiano ya maharusi na wageni wengine wote ambao nimewataja, iwe ni watoto, wakwe, ndugu, jamii, marafiki au majirani. Mambo mawili ni muhimu katika ushirika wao na wageni hawa. Jambo la kwanza ni wanandoa wawahusishe wageni hao kwa njia ambayo inadumisha ule mchakato tumeelezea hapo juu.
Lazima wote wautambue na kuuheshimu mpango uliowekwa na Mungu katika ndoa. Nimeona ndoa ambazo zimeharibiwa na watoto, ndugu, wazazi na majirani. Na hii basi iwe ni ilani kutoka kwa Mungu, mtu awaye yote asiwatenganishe walioana. La pili, ni muhimu wanandoa kukumbuka kuwa ni jambo la busara kujijumuisha na wageni wale katika maisha yao. Hatuwezi kuishi maisha yetu bila usaidizi kutoka kwa ndugu au majirani zetu. Kwa hivyo, huu ni mwito wa kunyenyekeana kwa wote wahusika katika huu mpango. Kumbuka kuwa harusi na ndoa haingewezekana bila kujumuishwa kwa wale wageni tuliowataja.
Sasa nyumba moja, mwili mmoja, kila kitu ni moja, tuwe pamoja, upendo na ongeza, nawe ongeza, heshima na pandisha, tuwe pamoja.
Kwa hivyo, tuwe makini tusiwatatize wanandoa. Wafike pahali wajitenge na sisi kwa kuwa tumepita mipaka iliyowekwa na ule mchakato. Aidha, wanandoa nao wasijitenge kwa haraka na wengine ambao wanaingilia ndoa zao au wanaowadharau. Ni vizuri kwanza kuwavumilia hadi iwe dhahiri kuwa hawa watu hawasaidiki. Nashukuru, Bwana wabariki na Bwana awe nanyi.